Dini wa Kanisa Anglikana Tanzania Dr. Dickson Chilongani amelitaka kanisa hilo kuacha kuomba msaada wa fedha au vitu kwa mataifa ya Ulaya, badala yake waombe elimu. Dr. Chilongani ametoa ushauri huo wakati alipokuwa akifungua mafunzo ya mfumo wa kukusanya data kupitia simu za mkononi, ikiwa ni utekelezaji wa mradi wa CCMP unaoratibiwa na UMAKI. Mafunzo hayo yakifanyika katika ukumbi wa Mtakatifu Dominic jijini Mwanza, ambapo amesema.
Sio kutupa vitu. Kwa hiyo mission is about changing mindset. Sio watuletee vitu, ila watubadilishe na sisi tujue kufanya ujasiriamali. Watubadilishe na sisi tujue kufanya CCMP. Ndio nani wale wawili wale wenye talanta 2 na 5 ilitakiwa wamsaidie mwenzao abadilishe mtazamo, hawakumsaidia. Hawa wenzetu wa Ulaya, hawa wa Canada, wa wapi, ndio wenye talanta 2, ndio wenye talanta 5. Kwa sababu ukienda kule wana vitu, mahela na nini. Sisi hatuhitaji hela. Sisi tunahitaji elimu, watusaidie kama yule mwenye talanta 1 kubadilisha mitazamo yetu ili kwamba na sisi tufanane na wale wawili mwenye talanta 2 na 5, na sisi tuweze kufanya ujasiriamali. Sijui kama hapo mmenielewa. Kwa hiyo mission sasa hivi ni kubadilisha mitazamo, changing the mindset, ndio hivyo nani. Kwa hiyo ni sehemu kabisa, ujasiriamali ni sehemu kabisa ya kanisa. Na hata wachungaji wangu huwa wananiambia, mwe mnahubiri kabisa kwenye injili yenu, mnapohubiri mhubiri watu waende mbinguni, lakini muwasaidie pia namna ya kuishi hapa. Mimi huwa nawaambia makasisi, huwezi ukasema kwamba kanisa hili tunataka liwe na uwezo, lijitegemee, liwe na fedha, wakati waumini ni maskini. Kwa hiyo ninawaambia makasisi, hubirini habari za hapa duniani kwanza, mwafundishe Wakristo namna ya kufanya ujasiriamali, CCMP na nini, wajitosheleze kiuchumi. Maisha yao yakishakuwa bora, ndipo sasa na maisha ya kanisa yatakuwa bora.
Hata hivyo, Chilongani akasema kanisa hilo haliwezi kutegemea misaada, huku akitoa mfano huu.
Hatuwezi kuendelea kutegemea misaada kwa sababu haipo. Na sio tu kanisa, hata ukija kwenye jamii tu kwa ujumla, serikali imetegemea sana misaada kwa miaka zaidi ya 60 toka uhuru. Lakini angalia tumefika wapi. Misaada mingi inakuja inaishia mikononi mwa wachache. Na hata wale wanaopewa pia watu wa kawaida wakishatumia wanatusubiri tena msaada mwingine. Kuna andiko moja linasema mwaka 61 tulipopata uhuru, sisi nchi yetu pamoja na Korea Kusini tulikuwa wote katika level moja. Sasa hivi Korea wametuacha, wako katika ulimwengu, karibu ulimwengu. Ukienda Korea na Marekani huoni tofauti, wameshatuacha mbali. Misaada imefanya kazi, sisi hapa kwetu haifanyi kazi. Kwa hiyo hatuwezi kutegemea misaada kama kanisa.
Awali askofu wa kanisa hilo Dayosisi ya Victoria Nyanza, Zefania Amosi, amesema.
Hii semina ambayo ni muhimu sana, sababu mambo yote sasa hivi ni mambo ya kimtandao. Tunapokuwa sasa tunarudi kanisa, napoona lina kwenda katika hatua hii ni nzuri sana.
Anne Gardner ni mshauri na mkufunzi mkuu wa programu ya CCMP na vikundi vya akiba na mikopo.
The specific program I'm speaking of is the program of Mothers Union led CCMP and also Mothers Union VICOBA.
Kimsingi tu mimi nazungumzia kwa habari ya CCMP na vikundi vya akiba na mikopo.
As we speak now, there are 419
Na hivi tunavyoongea tuna vikundi 419 vikundi vya akiba na mikopo
VICOBA groups, which are saving and lending amongst themselves.
Hivi hapa sasa ni vikundi ambavyo vinaweka na kukopeshana.
There are more than 10,160 members.
Na kuna zaidi ya wanachama ambao kwenye hivyo vikundi zaidi ya 10,000.
And it is now been welcomed in 19 dioceses.
Na sasa tumekaribishwa kwenye dayosisi 19.
So we can say something which started small, like a mustard seed, has grown big.
Yaani sasa naweza nikasema kwamba ilianza kama chembe ya haradali, asante sana, na sasa imeshakuwa kubwa kabisa.
So we say thank you so much because we know that is the Lord's hand that has been upon us.
Na kwa kweli tunasema asante kwa sababu umekuwa ni mkono wa Bwana.
But we know it is also due to the support of Anglican Church leaders such as yourselves.
Na hii ni kwa sababu pia ya msaada na ushauri ambao tunaopata kutoka kwa Kanisa Anglikana Tanzania.
We want this program not only to benefit Mothers Union, but to benefit the whole church.
Na hatutaki tu kwamba wanufaike tu Mothers Union kwa maana ya UMAKI, lakini pia kanisa lote kwa ujumla.
Ama kwa upande wake, mratibu wa wamama wa kanisa hilo UMAKI Tanzania, Dr. Margaret Ndonde Masawa akawa na haya ya kusema.
Kwa ajili ya kujifunza jinsi ya kukusanya data kupitia mtandao. Tumekuwa tukifanya kazi kama tulivyosikia kwa dadani, tuna vikundi 400 saizi 13 vya Mothers Union vikoba na Mothers Union pamoja. Tunaelemewa sasa kufanya kazi kutumia makaratasi au kuchapa. Inabidi makatibu wetu kule wachukue data kule chini, alafu waturushie sisi, alafu sisi tuzitafsiri Kanisa Anglikana Tanzania, tuzitume kwa Ani na yeye azichambue atengeneze taarifa. Kwa hiyo inakuwa ni mlolongo mrefu na kutakuwa kuna usumbufu kidogo hapa katikati. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba tumepata neema ya kuanza kuja kupata mafunzo hapa jinsi ya kukusanya taarifa kupitia simu kwa app inayoitwa Comcare. Kwa hiyo tutapata siku 3 hapa za kujifunza kwa vitendo, na Kanisa Anglikana Tanzania kupitia wapendwa wetu Five Talents tumenunua simu kwa ajili ya kuwagawia ya kufanyia kazi.
John Israeli, Banda Media, Mwanza, Tanzania.